Ujenzi wa kituo hiki cha karakana ya uchongaji ni hatua muhimu ya utekelezaji wa mradi huu, kwani inatoa fursa kwa vijana wetu kujifunza kwa vitendo na kuweza kuwa mafundi mahiri wa kuchonga aina mbalimbali za samani ikiwemo meza, viti, madawati na mengineo. Miradi hii kwa pamoja italeta mafanikio makubwa ikiwemo kuimarisha mazingira bora ya vijana wetu kupata ujuzi wa aina mbalimbali kama vile ufundi seremala, mapishi na ushoni ambao utawasaidia kujiajiri na kuajiriwa. Tumie fursa hii kuitaka Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali kuhakikisha inaendelea kushirikiana na wahisani wetu na kusimamia vyema miradi hii kwa kipindi chote cha utekelezaji wake na kuiendeleza baada ya washirika wetu kumaliza muda wao wa ufadhili. Hili nalo ni jambo la kuliangalia. Leo wenzetu wanatusaidia, lazima tuweke mazingira wakimaliza ufadhili wao tuweze kujiendeleza wenyewe na miradi hii iweze kuwanufaisha vijana wetu. Nataka nitumie fursa hii kutoa maagizo hapa kwamba yale madeski ambayo yamewekwa pembeni yote ya serikali waletewe vijana hawa wayafanyie marekebisho ili yaweze kutumika, na sio waletewe hawa wayafanye bure. Zile fedha zitakazopatikana ziwasaidie hawa vijana kujiendeleza. Kama unakusudia utengeneze wachumi, utayarishe wachumi, utayarishe mainjinia, utayarishe wahasibu, utayarishe wataalamu wengine wote, lazima kwanza wapate elimu. Na ndio maana tukasema kipaumbele chetu cha kwanza ni elimu, cha pili ni elimu na cha tatu ni elimu. Huo ndio msingi wake. Hakuna namna ambayo itaweza kutusaidia bila ya vijana wetu kuwa wataalamu, na ili uwe mtaalamu lazima uwe na elimu. Sasa tukiangalia vipaumbele, mwingine anaweza akasema kitu chengine, lakini msingi wake lazima uwe na elimu. Zanzibar tuko kwenye uchumi wa bluu. Uchumi wa bluu una component kubwa tano, moja yao ikiwa ni utalii. Zote hizo hakuna kitu ambacho utakifanya bila ya kuwa na elimu nacho. Kwa hiyo tunayo nafasi, tunayo haja na tunayo hoja ya kuhakikisha tunaweka kipaumbele kwenye elimu. Na ndio maana nichukue nafasi hii kumpongeza sana Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Ukiangalia bajeti ya Wizara ya Elimu Zanzibar, tulitoka bilioni 309 mwaka 2020 22 2023, lakini leo tunazungumzia bilioni 830. Dr. Mwinyi oye! Sasa hapa nimesema kwa ufupi ili tuone namna gani Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inaweka mkazo katika suala la elimu. Nitoe wito kwenu kuendelea kutusaidia kwa namna mbalimbali itakayosaidia wananchi katika kujiletea maendeleo. Pia nitoe wito kwa vijana wetu kukitumia vyema kituo hiki kwa kupata ujuzi na kukitunza ili kiweze kudumu kwa muda mrefu zaidi na kutumika kwa vizazi vijavyo. Niwaombe wazazi na walezi kuendelea kushirikiana na watendaji wa Wizara ya Elimu ili kufanikisha lengo lililokusudiwa katika kituo hichi.